Tahadhari tunayowapa baada ya kutoa ushauri, kina mama, enyi wanawake wa Kiislamu, mnapoolewa ndoa ya Kiislamu, ndoa ya Kiislamu ni wake wawili mpaka wangapi jamani? Wanne. Mwanamke mmoja ni dharura, mkikosa maji ndio mtayamam. Kwa hiyo ni dharura, japo wanaume wengi wamejificha kwenye mlango wa dharura. Shida ipo hapo. Kuwa na mke mmoja ni dharura. Hapa anayeongea ni mume wake wangapi jamani? Watatu. Na kawaida, yani gari linalosukuma tairi kuanzia mbili dabo, hata moja ikipata pancha safari naenda yeni. Ila ukifunga moja ikipata pancha na wewe unakuwa pancha, mnauguzana. Shida iko hapo. Kwa hiyo kiuislamu, tahadhari, mwanamke asipendelee kumwombea dua mbaya mumewe wala wake wenzake, bali awachukulie ni nduguze wa imani ambao wanaumwa, wana mapungufu ya kibinadamu, wanahitaji msaada wa kuvumiliwa ili safari ifanye nini jamani? Iendelee. Kwa hiyo jukumu la kwanza la mke anayeingia kwenye ukewenza afahamu anapaswa kumpa mume utii uliokuwa kamili, asipunje. Mabwana, mnasemaje? Utii kamili wanawake wanaotoa kwenye ukewenza ni vurugu. Tunatoa nikiwa kama mshauri na saa na mdau wa kuboresha jamii, hususan kitengo kinachoumwa, kitengo cha ndoa kimepoteza afya. Sio ndoa ya mke mmoja tu ambayo iko ICU, bali pia hata ndoa za wake wengi nazo zinapumulia mipira muda wote, kila mtu anachukua njia yake. Naam, kwa hiyo tunatoa. Lakini jukumu la pili, kila mwanamke anayeingia kwenye ndoa zaidi ya mke mmoja anatakiwa ajipange kumpa mume utulivu ili mume asimame kama kiongozi. Ili mume usimame kama kiongozi, unahitaji upate utulivu kutoka kwa wake zako. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Allah anasema katika alama ni kule kuwaumbieni wake zenu ili hao wake wawe sababu ya kuwatuliza. Furaha ya nyumba iko mikononi mwa mwanamke na karaha ya nyumba kadhalika iko mikononi. Umejipangaje? Karibuni katika ndoa zaidi ya mke mmoja. Mume anayeongeza mke zaidi ya mmoja anatanua wigo wa utulivu wa nini jamani? Wa akili yake, wa mwili wake, wa dini yake, wa kila kitu. Kwa hiyo mume anayeoa anahitaji gap ya utulivu uongezeke, apate mapenzi ya kutosha, apate huruma, apate maliwazo, apate kupumbazwa. Kwa kawaida utulivu wa mwanamume unaweza ukavurugwa, iwe sehemu ya kazi ama hata kwa wale wake zake ndani, inawezekana mmoja akamvuruga. Kwa hiyo wanawake wanatakiwa wajue, mkiwa wake katika ndoa hii ya ushirika, mnatakiwa mcheze kama timu, mshirikiane kumpa mume nini jamani? Utulivu. Mke, cheza nafasi yako, hebu mpe utulivu mumeo. Sisi wanaume tunataka utulivu wa kwanza wa mwili. Utulivu wa mwili ni ile hali ya mume kupata huduma, kupata huduma za kimwili kwa mke. Tunapozungumzia huduma za kimwili ni pamoja na kutunzwa nguo zako, pamoja na kutunzwa usafi wako wa mwili. Utulivu wa mwili ni pamoja na kupata tendo la nini? La ndoa, ulipate katika namna ya kutosha, yani ukate kiu, yani ukimaliza nyanga nyanga, unajizoa kwenye mchanga. Kwa hiyo unahitaji kutulizwa, yani mpaka ufurahie huduma, useme hapa nimetosheka, hapa nimefanya nini? Nimetosheka. Huu ni utulivu wa mwili. Lakini tunahitaji kutulizwa kiroho, ni kukumbushwa, kupewa ushirikiano katika utendaji wetu kiibada. Mwanamume unahitaji mke atakaye kupa ushirikiano katika kumcha nani? Mwenyezi Mungu. Unakuwa unatulia. Utulivu wa kiakili. Kila mara mke hebu asome makala mbalimbali, maarifa mbalimbali, ajiongeze, atanue memory card yake ili asimame kuwa na, awe anakupa ushauri wenye kiwango. Mume unahitaji upate ushauri wenye nini? Wenye kiwango.
Kutoka kwa mke, kwa sababu nyumba, mke ni mshirika pacha katika nyumba. Kwa hiyo mume anahitaji ushauri wa nani? Wa mkewe. Pokea ushauri kutoka kwa mkeo. Kwa hiyo mume anatakiwa yani apewe utulivu kwa kupewa ushauri wenye kiwango, asipotoshwe, asiumbishwe mume. Utulivu wa kimoyo ni kwamba mke anayekuja kwenye ndoa anatakiwa acheze na hisia za mume, amuondoshee mume hisia zitakazompa simanzi, hatimaye kumdhoofisha kiafya. Jamani, tunapozungumzia magonjwa, kuna magonjwa ya mwili na kuna magonjwa ya nini? Ya akili. Kuna watu wanaumwa magonjwa ya akili. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa mgonjwa wa mwili, malaria, typhoid, hana raha, hali halali, kadhalika hata ukisumbuliwa kwenye ndoa, hisia zikikanyagwa, una raha wewe? Hauna raha. Wote nyinyi ni wagonjwa, ila sampuli ya ugonjwa imetofautiana. Mwingine anaumwa stress, mwingine anaumwa maumivu ya mwili. Kwa hiyo mke anahitaji amuondoshee mume hisia za kisimanzi zitakazodhoofisha afya yake. Amshauri mume, ikiwezekana amkutanishe, ikiwa ndani ya ndoa yao mke mmojawapo ndio anachafua mazingira, basi wake wanawajibu yeyote miongoni mwenu, hebu amshauri mume namna ya kumrekebisha mke mwenzenu, namna ya kumrekebisha mke mwenzao. Ikiwezekana watoe ushauri, akutanishwe na kina mama wataalamu wa kutoa nasaha ili wamjenge, hali ya hewa ndani ifanye nini? Itulie. Naona huu wote ni wigo wa kuhakikisha kwamba mume anatulizwa katika ndoa zaidi ya mke mmoja. Lakini wajibu wa tatu, kila mke ana wajibu wa kulinda ndoa yake na kulinda ndoa za wenzake. Anatakiwa alinde ndoa yake, alinde na ndoa za nani? Za wenzake. Ni jukumu la kila mke anayekuja kwenye ndoa ya ukewenza ahakikishe ana jukumu la kutetea ndoa yake idumu, lakini pia ana wajibu wa kulinda ndoa za nani? Za wenzake. Asiwe sababu ya kuvunjika kwa ndoa za wenzake. Ikiwezekana aingilie kati, akigundua mume anataka kumwacha mke mwingine, akigundua mume anabifu na mke mwingine, ikiwezekana mwanamke mcha Mungu aingilie kati, atoe ushauri: mume wangu, huyu mke mwenzangu bora aende darsa, huyu mke mwenzangu ache maradhi ya nafsi, tiba ya maradhi haya, twende darasani. Unaona? Kwa hiyo mke atoe ushauri, asichekelee mke kuona ndoa ya mke mwenzie inavunjika. Unaona eh? Sasa hivi ndivyo ilivyo. Hali zipoje kwa wanawake wa ukewenza? Wakigundua mwenzao anaachwa, wao ndio wanashangilia, au wakigundua uko ndani mume unagombana na mke mmoja, ndio wanapiga kabisa, na bado kimenuka kimenuka kama taira. Bado hawana nyuzi. Unaona hawa bado hawana nini jamani? Hawana nyuzi. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria, mwanamke anatakiwa alinde ndoa ya mke mwenzie. Nina mifano iko mingi. Nakumbuka Morogoro kuna mwanamke mmoja. Hebu usikilizeni mfano huu, wanaume wenzangu na wanawake wapo. Tunapozungumzia ndoa zaidi ya mke mmoja, dhana ya uadilifu sio tu kwa wanaume bali hata kwa nani? Kwa wanawake. Bwana mmoja ameoa, ni mtu mzima, akaoa binti mdogo. Yule binti mdogo akaanza kumpa mapenzi ya kiaisha Aisha, yani mapenzi ya watoto wadogo. Kwa hiyo akajikuta mke mkubwa, mtu mzima, ameshakuwa na watoto nao wakubwa, wanafanya kazi Dar es Salaam, tuko Morogoro mzee. Mke mdogo Bi Aisha. Bi Aisha anampa mapenzi ya kiaisha, maana michezo ya kuku bata haiwezi. Kuku si mnajua kazoea kuruka hadi juu ya dari. Kuku. Mzee kachanganyikiwa samasoti zile, kaanza kupunguza muda wa zamu, huku akiingia saa 6, yani kule anapotezea kwa mke mkubwa used. Huyu mke kwa kuwa amesoma dini anamwambia mume wangu, man kana lahu mra'atan famala ila ihdahuma jaa yawma alqiyamati washiquhu ma'il.
Yeyote mwenye kuwa na mke zaidi ya huyo mmoja na akampendelea mke mmoja dhidi ya mwingine, huyu atafufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa ubavu wake mmoja unafanya nini? Unaning'inia. Kwa hiyo mke anamwambia mume wangu, kwa staili hii no, na kuhofia utaangamia. Mume haelewi, anachelewa kwenye zamu, akaanza kubadilisha mpaka siku ratiba. Akija huku siku 6 7, kule ananusa siku hiyo, alafu anasema mimi kule bwana, yani najua tutaka kugawa zamu, huku mambo yapo huku. Yeye anamwangalia, anaona huyu misingi ya uadilifu hana. Binti alipogundua mume haelewi kwa mawaidha, akaamua yule mume kila akitoka kuswali Isha ana tabia ya kutaka kwanza apitie kwa bi mdogo, aende akamwage ndoo na kidumu, aondoke kwa mke mwingine aliyekuwa mwili mwepesi. Sijui kama nafahamika uzuri. Kwa hiyo yule mke akaanza kufunga mlango, mume akija nifungulie, baada ya swala Isha ambia no, sheria ya Kiislamu baada ya swala Isha urudi kwa nani jamani? Kwa dada kule, hapa kwangu mimi nafasi hamna, naomba nifungulie. Mimi sifungui. Yaani unanibishia? Ndio, na kuhurumia, nenda. Anabuswa, anafanya mwa, anamtupia dishani mwa, wow. Oh. Mzee anaondoka huku anajifyonza barabarani. Alivyoona vile akaamua kamlima talaka bi mkubwa, kumpa talaka bi mkubwa. Kesho yake anakuja ambia nishaliacha lile gumegume linaninyima raha mimi. Anamwambia unasemaje? Nishaliacha. Ambia umemwacha kwa kosa gani? Kwa kunioa mimi? Huu sio uadilifu, naomba mrudie, huwezi kunipangia. Binti naye akamwambia sawa, mimi kama Muislamu, mimi yani mwili wangu kwako uupati mpaka kwanza uadilifu ni uone. Yule anamwambia mimi ndo mwanamume ndo kidume. Akamwambia wewe ndo kidume na mimi kijike. Tutaona ngoma, tutaona hapo. Yule mke kagomea, lakini hakugomea kwa nia mbaya moyoni kwamba nakosa adabu. Kagoma anataka kumfundisha nini? Discipline. Yule mme kaenda kushtaki msikitini. Mwanamke kaitwa, mme analalamika, mke wangu fedhuli, tena kasoma dini alafu jeuri, anaitaka talaka bila sababu, harufu ya pepo haipati. Hebu mwambieni huyu. Anakoma. Yani jamani, katika kesi hizi wanaweza wakaja mke na mume, anayetangulia anamkanda mwenzie, mnaweza mkampa ukafiri bila siokuwepo. Lakini akija kujieleza mnakuja kugundua kumbe kafiri ni nani? Ni huyo aliyotangulia. Ndio kwenye hekima za ndoa kuna mambo tunakutana nayo. Wakajieleza, mme kajieleza akamaliza. Yule binti alionekana na stara, kainama, katoa salamu na adabu zote za Kiislamu. Alichosema mume wangu ni kweli, lakini ilikuwa hivi. Akaanza kuhadithia mwanzo mwisho. Kwa hiyo mimi kwa kumpenda mume wangu, Allah nishuhudie, sikutaka talaka kwamba jeuri, nimetaka talaka ili tufike hapa tulipofika, ili mume wangu afundishwe uadilifu. Kwa hiyo kama nimefanya hivyo, naomba Mwenyezi Mungu anisamehe. Bwana, mnasemaje mke namna hiyo? Wapo hao? Kwa hiyo basi kikao wanamuuliza mume, kweli wewe kweli, lakini kwa nini anipangie? Wakaliona kaa geji. Kesi ikaenda ikaonekana pale sababu ya kisheria kumwacha bi mkubwa haipo. Akaamriwa batilisha talaka, akabatilisha. Binti akatoa kidole akasema, naomba nitoe rai. Unasemaje? Mimi ninaomba kwa kuwa mimi amenipangia, dada yupo kwenye nyumba walojenga, naomba nihamishwe kwenye nyumba ya kupanga nikakae nyumba moja na nani? Na dada. Lakini target ya yule binti kapiga hesabu hivi kwamba nikihamia pale mzee mzima swala kupiga mnemba litakuwa alipo, ndio shabaha yake. Kikao kapitisha, karudi nyumbani. Pale sasa hakuna tena kupiga mnemba, maana unaumbuka. Pale nenda kwa dada, nitakuitia, nitakupigia makelele, nitakupigia mayowe. Basi basi basi. Inabidi huyo anaenda chumba cha pili. Kilichotokea, haukupita muda yule mama amefariki dunia, yule mke mkubwa. Bahati nzuri katika miaka walioishi huyu mwanamke mdogo hakujaliwa kizazi hata mtoto huyo mmoja. Ni mama na watoto wakubwa, mmoja yuko TRA, mmoja Bandari Dar es Salaam. Katika wale watoto wanafanya kazi, mmoja anaishi Masaki, mmoja Msasani. Sio wale watu wa Mbagala wanashinda Msasani, jioni wanarudi Mbagala. Yaani yeye anaishi. Nafikiri naeleweka vizuri. Anaishi Msasani, anaishi bora. Kwa hiyo wa Msasani na huko safi. Sasa kilichotokea baada ya miaka, Lakini mama kabla hajaondoka alishawaambia wanawe wampende sana mamao mdogo, kwa kuwa sababu ya yeye kuendelea kuwa kwenye ndoa nusura yake imepitia kwa mama yao mdogo. Kwa hiyo muangalieni huyu mama anafariki, watoto mapenzi yamehamia kwa mama mdogo, kwa kuwa na baba wapo wanamlea. Allah kwa kadari yake akamchukua tena baba. Kwa hiyo nyumba ile akabakia yule mama na wale watoto. Wale watoto wanampenda zaidi yule mama kiasi ambacho kila mwezi wa TRA wa bandari wanarudi Morogoro, wanashindana, wanapangiana ratiba ya mwezi, gari zinaingia zinashusha mahitaji. Mwisho wakasema hii shida, kwani tusimchukue mama? Wakarudi naye Dar Masaki, huko Mikocheni, wakarudi naye. Kurudi naye mama anagawa zamu, mwezi huu akae Masaki, mwezi huu akae wapi? Na zile shida za familia yake, kukitokea shida, maafa, watu vijana wanawasha gari wanakwenda hadi kule, jamii inajua kwamba wale ni watoto wa nani? Wa yule mama. Jamani, malipo ya wema ni nini? Hivi hebu wanawake msikilizeni mwanamke mwenzenu huyu, anavuna alichokipanda, Allah anamlipa. Ni wanawake wangapi wanaweza wakanusuru ndoa za wenzao? Baba, mnasemaje? Wapo hao? Nyi Dar es Salaam mnao? Nyi si wajanja Dar es Salaam mnao? Mmeshafikia grade kupata hao? Sasa karibuni kina mama, nikiwa kama mshauri na saa, ni mwalimu mdau wa kurudisha afya za familia, afya ya ndoa, kuanzia ya mke mmoja hadi ya mke zaidi ya mmoja. Naomba nisomeke kwamba sheria ya Kiislamu kila mwanamke ahakikishe anailinda ndoa yake na anailinda ndoa ya mke mwenzie. Piga vita ubinafsi, piga vita ukatili. Kwa mfano nilioleta, kumbe inaonesha swala la uadilifu linawezekana kwa wanaume na kwa wanawake pia, swala la uadilifu linawezekana. Jamani, tunasoma ndoa zaidi ya mke huyo mmoja, inaonekana vilio vimekuwa vingi. Tatizo nini? Tatizo umma wa Kiislamu umeamua kuziendea ibada kimazoea, ila hatujaipa heshima ndoa kama ibada. Kwa hiyo nawaombeni nifuatieni Dimoso ili tuweze kuijenga ndoa. Tuseme inshallah.